Filamu inaanza katika mji wa Silver Lake, California, ikimhusu mwanamke mwenye umri wa makamo, mmiliki wa jumba la sanaa na mama wa binti wa pekee. Akiwa anashughulikia maisha yake ya kila siku, anakutana na rafiki yake ambaye anamuulizia kuhusu mipango ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa ya miaka 40. Hata hivyo, hana mipango yoyote maalum isipokuwa safari ya kupiga kambi. Binti yake pamoja na marafiki wake wawili wanajiandaa kwenda Coachella kwa lengo la kukutana na bendi maarufu ya vijana. Ingawa binti anasema hajafuatilia muziki wao kwa muda mrefu, anaamua kwenda kwa sababu ya marafiki zake. Mama huyo anawasafirisha watoto hao hadi nyumbani kwa baba wa binti yake na mke wake wa sasa.
Asante kwa kuwaleta hawa watoto leo.
Watoto wanahitaji kuwa na baba yao.
Oh, basi vizuri. Karibu nyumbani kwa chakula cha pamoja ukipata muda. Tunaweza kupika wali nazi, samaki wa kupaka na saladi ya matunda.
Nashukuru kwa mwaliko, nitakujulisha nikikamilisha ratiba.
Sawa.
Baada ya kurudi nyumbani, mama huyo anagundua kuwa baba wa binti yake alikuwa akimfuatilia, lakini hakuweza kuwasiliana naye kwa sababu simu yake ilikuwa imezimwa. Baba huyo akihitajika kazini ghafla, anashindwa kuwapeleka watoto hao Coachella na mama anakubali kwa shingo upande kuwapeleka yeye mwenyewe. Mama huyo anapowasili kwenye tamasha la muziki na vijana, anajitenga kwa muda akisema anahitaji kwenda chooni, huku binti yake akikimbia na marafiki zake kuelekea maeneo ya tamasha. Bila kujua, mama huyo anaingia kwenye choo cha trela kinachomilikiwa na mmoja wa wanachama wa bendi maarufu, kijana mwenye mvuto wa kipekee.
Sasa hii ni tabia gani unamsubiria mtu chooni?
Ah, si hivyo. Mimi ni mmoja wa wanabendi wa August Moon. Hii ni sehemu yangu ya kupumzika kidogo kabla ya onyesho.
Oh, pole, sikujua. Samahani kwa kutoelewa. Nadhani ni bora nitoke sasa.
Ah, hapana, usiondoke, labda unaweza kubaki kidogo tu tukiongea. Ah, niko hapa na bia, vodka na vingine hapa, lakini si vinywaji tu.
Niko hapa kwa sababu nilimwita binti yangu itakiwaje na baba yake, lakini amepatwa na dharura.
Ah, baba yake. Sasa mbona umesema baba yake na si mume wangu?
Ah, alikuwa mume wangu, lakini sasa ni baba yake tu.
Samahani, tunahitaji maandalizi. Usisahau kuvaa zile nguo maalum za onyesho. Tuna muda kidogo sana.
Baadaye anarejea kwa binti yake na marafiki zake, wakijiandaa kwa mkutano rasmi na bendi hiyo. Wakati marafiki wa binti yake wanapokutana na wanamuziki, wanapagawa kwa furaha, lakini binti yake akiwa na mtazamo mseto, anaanza kuzungumza vibaya kuhusu bendi hiyo mbele ya mmoja wa wanachama wake, kijana aliyekutana naye chooni. Hata hivyo, kijana huyo anachukulia hali hiyo kwa urahisi na ucheshi. Wote wanakusanyika kwa ajili ya tamasha na mama huyo anajikuta akifurahia muziki bila kutarajia. Mwisho wa onyesho, kijana huyo anafanya mabadiliko ya ghafla katika mpangilio wa nyimbo na kuimba wimbo unaoitwa Closer, ambao kwa hali fulani unaonekana kumhusu mama huyo. Siku chache baadaye, mama huyo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa ya miaka 40. Ingawa anakutana na wanaume kadhaa wa umri wake kwenye sherehe hiyo, wengi wao wanamvutia kwa kiwango kidogo au hawampendezi kabisa. Katika kazi yake ya sanaa, mama huyo anashangazwa na ujio wa kijana aliyekuwa kwenye bendi maarufu akionekana kutafuta vipande vya sanaa.
Anapompeleka kwenye ziara ndogo ya jumba lake la sanaa, kijana huyo anasema anataka kununua kila kitu alichoona.
Michoro hii ni ya kipekee sana. Ninahitaji kununua yote.
Hakuna mtu anayeweza kununua michoro yote mara moja.
Sitanii. Ninazungumza kwa dhati na ninaona thamani kubwa hapa na nahisi inapaswa kuwa sehemu ya mkusanyiko wangu.
Hii si rahisi kama unavyofikiri. Michoro yangu ni maisha yangu.
Ndiyo maana nataka kuhifadhi. Nina hakika kila mchoro una simulizi ya kipekee na ningependa kuupa nafasi mpya.
Baada ya tukio hilo, mama huyo anamwalika kijana huyo kwenye studio ya sanaa inayomilikiwa na rafiki yake. Wakiwa huko wanazungumzia kazi za sanaa na kijana huyo anasimulia jinsi alivyojiunga na bendi kupitia mchakato wa majaribio magumu. Anaeleza kuhusu wanachama wengine wa bendi, kila mmoja akiwa na tabia yake ya kipekee, huku yeye akijulikana zaidi kama British Boy. Hata hivyo, anakiri mara nyingi kujiuliza angekuwa anafanya nini maishani kama sikuwa nyota wa muziki. Wanapondoka kwenye studio, mama huyo anagundua mashabiki walioko ndani ya gari karibu wakiwa wanapiga picha za kijana huyo. Ili kuepuka kero, anapendekeza warudi nyumbani kwake kwa chakula na faragha zaidi. Anamtengenezea sandwich na wakati wa mazungumzo, mama huyo anafichua jinsi alivyojua kuwa mume wake wa zamani alikuwa akimchat kwa zaidi ya mwaka mmoja na jinsi marafiki zao wote walijua kabla yake. Baadaye kijana huyo anakwenda kucheza piano sebuleni na mama huyo anajiunga naye. Mazungumzo yao yanapozidi kuwa ya karibu kihisia, wanajikuta wakivutiana na kuanza kubusiana. Hata hivyo, mama huyo anajaribu kusitisha hali hiyo kwa sababu ya tofauti kubwa ya umri kati yao, japokuwa kijana huyo anaonyesha kuelewa kuwa pia anampenda. Hatimaye, kijana huyo anachukuliwa na dereva wake kurudi hotelini muda mfupi kabla ya binti yake kurejea kutoka shuleni. Siku chache baadaye, mama huyo anampeleka binti yake kwenye kambi ya majira ya joto. Katika kipindi hicho, kijana huyo anamtumia ujumbe akisema anataka kumwona tena na kumwalika kuungana naye jijini New York. Mama huyo anakubali mwaliko huo na anaruka hadi New York, ambako wanakutana hotelini kwake na kuanzisha uhusiano wa kimapenzi. Baada ya tukio hilo, wanazungumza kuhusu maisha ya kijana huyo, ikiwemo tukio ambapo meneja wake wa zamani alimlaghai msanii wake kipenzi ili kukutana naye, lakini ilikuja kuwa ni mpango wa binti wa meneja huyo na marafiki zake wa muziki. Kijana huyo anashiriki hofu yake kubwa ya maisha, kuonekana kama mzaha kwa watu. Mama huyo anajiunga na kijana huyo katika ziara ya bendi barani Ulaya, huku wakiendelea na uhusiano wao kisiri, wakihakikisha kuwa hakuna mtu karibu naye anayejua, hasa kwa sababu binti yake bado yuko kambini. Hata hivyo, wakati wakiwa kwenye mgahawa wakila na kuonyesha mapenzi hadharani, paparazi waliokuwa wakijificha wanawapiga picha. Wanapokutana na wanabendi wengine pamoja na wapenzi wao kwenye eneo la bwawa, mmoja wa wanachama anamtania kijana huyo kuhusu wimbo aliyomwimbia mama huyo kwenye Coachella, akisema ni desturi yao kuwaimbia wasichana wanaowapenda. Anasisitiza kwamba kijana huyo aliwahi kufanya hivyo na mwanamke wa Kiswidi aliyemzee kidogo. Kauli hiyo inamchoma mama huyo, akihisi kuwa yeye ni sehemu ya mchezo wa kijana huyo, kwani inaonekana ni tabia yake kuwaimbia wanawake wakubwa ili awatongoze baadaye. Akiwa na hisia za maumivu na kukosa uaminifu, mama huyo anaamua kumaliza uhusiano huo na kurudi Silver Lake. Akiwa nyumbani, anakuta kijana huyo amemtumia mchoro mzuri kama zawadi, ukionyesha jinsi alivyojifunza kumheshimu na kumthamini. Hata hivyo, bado anakosa amani ya moyo. Siku moja, mama huyo anakutana na mume wake wa zamani na mke wake mpya baada ya kugundua kwamba walimnunulia binti yao gari kwa ajili ya mwaka wake wa mwisho wa shule. Katika mazungumzo hayo, mume wake anamkabili kuhusu picha zilizopigwa na paparazi, akionyesha hasira na kutoelewa juu ya uhusiano wake mpya. Mama huyo anamwambia mume wake kuwa yeye ni mnafiki kwa kuwa na maoni juu ya maisha yake ya mapenzi, ilhali alikuwa akimchat kwa muda mrefu. Katika mazungumzo ya faragha, mke wa mume wake wa zamani anamfichulia mama huyo kwamba anapanga kuondoka kwenye ndoa hiyo, akionyesha kuvutiwa na kuanzisha urafiki naye. Hata hivyo, mama huyo, akiwa bado na hisia mchanganyiko juu ya maisha yake, hana nia ya kuanzisha uhusiano wowote wa karibu naye.
Siku chache baadaye, kijana huyo anamwandikia ujumbe akimwonya kuhusu uvumi unaoenea mitandaoni. Kwa mshangao na huzuni, mama huyo anajikuta katikati ya dhihaka na kejeli, akitambulishwa kama mshangazi. Baada ya picha zao za ufukweni kuenea, anapomchukua binti yake kutoka kambini, anakumbana na maswali mengi kutoka kwa wazazi wa watoto wengine, baadhi wakimsifia kwa kufuata furaha yake, huku wengine wakionyesha wasiwasi kwa watoto wao wa kike. Binti yake pia anakasirika kugundua kuwa mama yake alikuwa akificha uhusiano huo, lakini baadaye anamwelewa, akimsamehe na kumtia moyo kufuata moyo wake ikiwa kweli anampenda kijana huyo. Mama huyo, akihamasishwa na maneno ya binti yake, anaamua kumtafuta kijana huyo studio na wanarejesha uhusiano wao. Wanafanya mazungumzo ya kina, wakikubaliana kuweka uhusiano wao kwa usiri zaidi na kuepuka umaarufu wa mitandao ya kijamii. Hata hivyo, paparazi wanaendelea kuizingira nyumba yao mara kwa mara, hali inayomfanya baba wa binti yake kuja tena na kupinga vikali uhusiano huo.
Ah, karibu. Bila shaka wewe ni Mr. Daniel.
Izzy yuko wapi?
Izzy yupo ndani anajiandaa. Karibu, karibu upate kahawa.
Ah, asante. Lakini nje kuna wapiga picha wengi sana.
Najua na tumefunga kamera na kuweka walinzi ili hali iwe shwari.
Walinzi, hivi una lengo gani kijana? Una mipango gani na mke wangu?
Daniel, unafanya nini hapa?
Nimefurahi kukutana na wewe kaka.
Kaka, hivi unadhani mimi sina haki ya kuuliza maswali kuhusu hali hii?
Daniel, unajua vizuri sana kwamba malezi ya watoto ni jukumu letu sisi wawili.
Lakini hali ya mapapalazi inavyokuwa hivi, kuna maswali yanahitaji kujibiwa.
Usinieleze jinsi ya kumlea mtoto wangu, Daniel.
Hilo alipo kwenye swali inazungumzia usalama na mipango yenu. Unamwarifu mtoto kisaikolojia hivyo. Tuzungumza baadaye, sio leo.
Mtandao wa kijamii unazidi kuwa chanzo cha maumivu kwa mama huyo. Anapokea maoni ya chuki yanayomlenga, huku binti yake akimweleza kuwa wanafunzi wengine shuleni wanaomba picha zisizofaa za kijana huyo. Hali inakuwa mbaya zaidi wakati kijana aliyekuwa akimpenda binti yake anadokeza kwamba angependa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mama huyo. Mama huyo analazimika kufikiria athari za uhusiano wake kwa maisha yake na ya binti yake. Baada ya kurudi kutoka New York, kijana huyo anakutana tena na mama huyo na kumwambia kuwa ni vyema kumaliza uhusiano wao kwa ajili ya kumlinda binti yake kutokana na madhara ya kijamii na kisaikolojia. Ingawa wanapendana kwa dhati, kijana huyo anapendekeza kwamba warudiane baada ya miaka 5, wakati ambapo binti yake atakuwa amemaliza chuo na maisha yao yamebadilika. Mama huyo akiwa na huzuni anakubaliana kwa shingo upande. Hata hivyo, anamwambia kijana huyo kuwa ikiwa atapata mtu mwingine anayemletea furaha kabla ya muda huo kufika, basi asisite kuendelea na maisha yake. Wanakubaliana kuwa wanapendana sana, lakini kwa sasa ni lazima waachane. Kwa hisia nzito, wanabusu kwa mara ya mwisho na kijana huyo anaacha saa yake kama ishara ya kumbukumbu ya mapenzi yao. Miaka 5 baadaye, mama huyo ana mazungumzo kwa njia ya kamera na binti yake Izzy, ambaye sasa anamaliza masomo yake chuoni. Wakati huo, mama huyo anatazama kipindi cha The Graham Norton Show, ambapo kijana huyo, sasa akiwa maarufu zaidi, anazungumzia kuhusu kumtaka mtu kutoka California aliyekuwa na athari kubwa katika maisha yake. Baadaye, akiwa kazini kwenye jumba lake la sanaa, mama huyo anashangaa na kufurahi kuona kijana huyo akitokea ghafla, akiwa amesafiri kuja kumtembelea. Wote wawili wanatazamana kwa mhemko, wakifahamu kuwa licha ya miaka iliyopita, hisia zao hazijawahi kufifia. Mapenzi yao yanaanza upya, safari hii wakiwa huru na tayari kuendeleza uhusiano wao bila hofu wala vikwazo vya kijamii.